Al-alama al-ula, alama ya kwanza, imtithalu awamirihi wajtinabu nahyihi sallallahu alayhi wasallam, ni mtu kutekeleza amri za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kujiweka mbali na makatazo yake. Wa hadha huwa aqwa shahidin ala sidqil hubb, na huu ndio ushahidi wenye nguvu unaojulisha mapenzi ya kweli ya mja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa illa takunu da'wa kadhiba, kinyume cha hivyo madai ya mtu ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam yanakuwa ni madai ya uongo. Kwa hiyo inatakikana ili ionekane kwamba kweli wewe unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi lazima uwe ni mwenye kutekeleza maamrisho yake. Zile amri za Mtume sallallahu alayhi wasallam uwe unatekeleza, na usiwe katika wale ambao wanasema kwamba hii ni sunna tu, hii ni sunna tu, hii ni sunna tu, mtu akawa na khalif, kama vile ambavyo baadhi ya watu wanapokuwa wanaambiwa usheria wa kufuga ndevu na uwajibu wake, wao wanasema ni sunna tu, ni sunna tu, ni sunna tu, hali ya kuwa kusema haya maneno si sawa sawa, bali katika hali ya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nafsi ya mtu lazima vitu sampuli kama hii awe ni mwenye kutekeleza. Kadhalika mtu ajiepushe na makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake. Hapa ndipo atakapokuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi ya kweli. Lakini si Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza isbali, mtu kama isbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza kunyoa ndevu, mtu akawa ananyoa ndevu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza kujengea makaburi, mtu akawa anajengea makaburi, na mfano wa vitu vya sampuli kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza vitu chungu mzima vya bid'a, halafu mtu akawa anaendea haya mambo. Hii ni kuonyesha kwamba mapenzi ya mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio mapenzi ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu mapenzi ya kweli ni mtu kutekeleza amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuachana na makatazo yake. Qala al-Qadhi Iyad rahimahullah ta'ala, amesema al-Qadhi al-Iyad rahimahullah ta'ala, fas-sadiqu fi hubbi an-nabi sallallahu alayhi wasallam man tadhharu alamatu dhalika alayhi wa awwaluha al-iqtida'u bihi واستعمال سنته واتباع أقواله وأفعاله والتأدب بآدابه في عسره ويسره. Mkweli katika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yule ambaye zinadhihiri alama za kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kwake, na alama ya kwanza kabisa ni kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufanyia kazi sunna zake na kufuata maneno yake na vitendo vyake na kuadabika kwa adabu zake katika mazito yake na mapesi yake. Hapa pana ile hali ya kuonyesha mapenzi ya mtu ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, awe ni mwenye kumwiga Mtume na si akae mbali na kumwiga Mtume. Ikiwa atakaa mbali na kumwiga Mtume, hata kama atasema nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yake ni uongo. Ili awe kweli anampenda Mtume, lazima amjalie Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mtu wa kumwiga. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatan hasana, hakika amekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiigo chema. Kwa hiyo kama mtu anataka kupatikane alama ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi awe ni mwenye kufuata sunna zake. Lakini si hilo tu, lazima mtu awe ni mwenye kufuata maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayetamka ni wahai, yeye hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Kwa hiyo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wewe lazima uyatangulize, kwa sababu ni wahai, isipokuwa yale aliyokuwa anazungumza katika hali ya kawaida. Lakini vile vile ufanye yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anayafanya. Hii ndio maana ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, na lazima uwe ni mwenye kuadabika na adabu zake katika mambo yako yote. Unapokuwa unakula, adabika na adabu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unapokuwa unavaa, adabika na adabu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unapokuwa unatembea, adabika na adabu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unapokuwa unafanya mambo yako yote, adabika na adabu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tena yale mazito ambayo yanasababisha huzuni kwako, kadhalika yale mepesi ambayo yanasababisha furaha kwako, hayo yote lazima uwe unaadabika na adabu za Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Mja atakapokuwa hivyo ndivyo itakavyohakikika kwake kwamba kweli yeye anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo yatakuwa ni maneno tu, lakini uhakika wa mambo utakuwa kinyume chake.